Reforms.
No election.
No reforms.
No election.
Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wanachadema, popote pale ambapo mmekuwa mnafuatilia masuala mbalimbali yanayohusu chama chetu. Leo tarehe 20 tulikuwepo katika mahakama kuu yetu ya hapa mkoa wa Manyara. Leo ikiwa ni mwendelezo wa shauri ambalo awali liliitwa katika mahakama kuu hapa, na tunawashukuru sana mawakili wetu, wakili msomi senior mzee Mpale Mpoki pamoja na wakili msomi senior mzee Nyaronya Kichere ambao wamekuwa wanawakilisha chama chetu, shauri ambalo bodi ya wadhamini limefungua. Na msingi wa shauri hili kama ambavyo mawakili wamezungumza, tumeleta maombi ya kuomba kibali ili shauri letu la msingi liweze kusikilizwa. Na katika msingi wa shauri hili kwa ujumla wake, sisi kama chama tunapinga maelekezo kutoka kwenye barua ya msajili ambayo kimsingi alikataa kutambua uongozi wa chama kwa maana ya katibu mkuu, manaibu, makatibu wakuu bara na Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu waliochaguliwa kwa kupitishwa na baraza kuu tarehe 22 Januari. Na katika maelekezo ya barua yake msajili alizuia pia ruzuku ya chama. Sasa kwenye application hii sisi tumeleta maombi ya kupata kibali ili wakati jambo letu la msingi linasikilizwa basi maelekezo haya yasitekelezwe, ili chama kiweze kuendelea na kufanya shughuli zake na viongozi waendelee kufanya shughuli zake. Kwa hivyo kama ambavyo imesikilizwa leo na pande zote, jaji ameelekeza tarehe 28 saa 8 mchana ndipo ataweza kutoa uamuzi wa yale ambayo yamewasilishwa. Kwa hiyo ni waalike wanachama wote wa Tanzania wote ambao wanapenda haki na wapo tayari kusimama kuhesabiwa na kusimama na sisi upande wa haki, basi wajitokeze, na viongozi tutakuwepo siku hiyo wakati uamuzi huo unasomwa. Lakini jambo la msingi sana ambalo nizungumze na Watanzania ni katika kuwatia moyo wa mapambano haya na kazi hii ambayo sisi Chadema na sisi viongozi tumejitoa sadaka. Tuko upande wa haki, sisi tunapigania haki na sisi tunasimamia haki na tutasimama na wananchi. Hatutakubali dhuluma, hatutakubali kuonewa, na yoyote yule atakayekuja upande wetu kwa sababu yoyote ile ya kutaka kuonea, sisi hatutakubali. Kama viongozi, kama watetezi wa haki ambao tumechagua fungu hili la kupigania haki. Kwa hivyo wanachadema, tusiogope, tusichoke. Chama cha Mapinduzi wanatuogopa sana. Serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan na serikali wanakiogopa sana chama chetu. Na ndio maana wanatutengenezea mitego isiyo ya haki, wanatutengenezea ajali na vijiji sababu kadhaa, ili mradi tu watutoe kwenye reli, watudogodeshe. Lakini sisi kwa sababu tunasimama upande wa haki, na huo ndio upande wa Mungu. Wao wana majeshi, wana dola, wana kila kitu, lakini ni waoga. CCM wamekuwa waoga. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, huyu mama kawa mwoga, anatuogopa. Sasa sisi tunasimama upande wa haki, upande wa Mungu, hatutaogopa. Waoga ndio huwa wanakimbia huku na huko, hata hawajui nani anawafukuza. Sisi tutasimama upande wa haki na tutakuwa majasiri kusimamia yale ambayo tunayaamini. Na niwaalike tena tarehe 28 wanachadema wote kwa wingi wenu mjitokeze kwenye mahakama kuu hapa Babati na tuonyeshe umoja wetu, na tunaamini mahakama itatenda haki kwa yale ambayo tumesubmit. Basi tunaamini mahakama ni chombo cha haki na ndio mahali ambapo tunaweza tukapakimbilia kwa ajili ya kupata haki, na sisi mara zote na wakati wote tutapigania haki yetu mpaka tuipate. Ninawashukuru sana na karibuni tarehe 28 tujitokeze kwa wingi.